Ashraf Majaliwa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Viwandani kata ya Mjini Shinyanga. Awali ya yote kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa wasaa wa kutuwezesha kufanya hii dua ya kumwombea mzee wetu mstaafu marehemu hayati Alhaji Hassan Mwinyi, na Mwenyezi Mungu amemchukua katangulia mbele za haki. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Lakini pia tunampongeza mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga, mama yetu Bi Christina Mndeme, kwa kuleta wazo hili, kuona kwamba na sisi wana Shinyanga tuko sehemu ya kuombolezaji wa kifo cha mzee wetu, babu yetu, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Tumejumuika hapa kwa wito wake kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya, na sisi kama wana Shinyanga kwa ujumla, kwa kweli kwa dhati kabisa tunamuomba Mungu ampokee mzee wetu huyu. Amefanya mengi katika taifa hili. Mzee Mwinyi amekuwa ni mzee wa hekima, ni mzee wa busara. Sisi kama wajukuu wake katufundisha maisha, namna ya kuishi na watu. Nchi yetu imekuwa ni nchi ya umoja na mshikamano, hapakuwa na ubaguzi wa hali yoyote ya kidini, kikabila wala kirangi.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninaitwa Mwadaa Hassani, kilongozi, katibu wa JUAKITA mkoa wa Shinyanga. Tuliposikia taarifa za mzee wetu, kwa kweli tulisikitika sana, kwa maana tunamkumbuka sana baba yetu kwa wema wake. Lakini pia wakati yupo hai tulipata kina mama fursa, yani wafanyabiashara, tukamwita mzee wa Luksa, alitupa yani wigo mkubwa sana wa kupanua biashara zetu. Kwa hiyo kina mama kipindi hicho tulikuwa tuna pesa kiukweli. Kwa hiyo tulipata fursa ya kufanya biashara zetu bila shida. Kwa hiyo tunasikitika sana na tunawapa pole wafiwa wenzetu, familia na rais wetu wa Zanzibar. Mwenyezi Mungu ampe subira pamoja na familia yote. Asanteni sana.
Viongozi wangu wa dini na waombolezaji wenzangu mlioko hapa, siku hii ya leo tuliamua kumrudishia Mwenyezi Mungu utukufu. Tukaona ni vema tukutane hapa, kila mtu kwa imani yake, tukiongozwa na viongozi wetu wa dini katika viwanja hivi vya Sabasaba, tukiwa na lengo moja tu la kumwombea dua ndugu yetu, kiongozi wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Ninawashukuru sana ndugu wananchi ambao mmehudhuria katika hadhara hii, lakini kwa namna kipekee ninawashukuru sana viongozi wa dini ambao mmetuongozea hapa dua na sala ya kumwombea aliyekuwa rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi, ili Mwenyezi Mungu aweze kumpokea katika ufalme wake na mpe pumziko la milele, lakini vile vile kuiombea familia yake, Mungu wetu wa mbinguni aipe faraja, lakini vile vile kuiombea nchi yetu. Ninawashukuru sana viongozi wa dini kwa dua na sala mlizozifanya katika eneo hili. Ninawashukuru sana wananchi wote mliojumuika nasi katika eneo hili kwa lengo moja la kumwombea dua Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Tunashirikiana wote, nawashukuru sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha aliyompatia Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Wanashinyanga tuna historia naye kubwa, Watanzania tuna historia nayo kubwa. Jukumu letu ni kuendelea, viongozi wa dini, kuendelea kuliombea taifa letu, kumwombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli msiba huu tunampa pole sana, ni mkubwa kwake na Watanzania wote, kuendelea kumwombea rais wetu ambaye amekuwa akitufanyia mema na makubwa wa Tanzania na Wanashinyanga. Tunashuhudia kazi kubwa ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anatufanyia. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake na zawadi yake aliyotuletea hapa duniani. Ninawashukuru sana viongozi wa dini, mmeongea mengi, mmemwombea sana sana, na tuendelee kumwombea.
Huko Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele, lakini vile vile tuendelee kuliombea taifa letu hili, kwani sisi sote ni wapitaji. Lakini vile vile tutaendelea kuyaenzi, kuyaheshimu na kuyatunza maadili yake aliyotufundisha Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mlezi. Tutaendelea kuyaishi, tutaendelea kuyaenzi, tutaendelea kujifunza, tutaendelea na kuyaheshimu yale yote aliyotufundisha. Mungu awabariki sana kwa dua na sala zenu. Asanteni sana wananchi kwa kusanyiko hili tuliokusanyika hapa leo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.